Yes, Mr.
Wow, karibu baba.
Simeon. Mambo vipi?
Ukoaje?
Poa kabisa bwana.
Hey, leo tuko mahali ingine tena.
We?
Mimi sikulala. Watu wanaweza dhani nimeenda kusherehekea Christmas.
Bwana Christmas.
Kwanza mimi celebrate Christmas. Hiyo Christmas naonanga tu kwa ndoto.
Sasa kazi, unajua kazi nayo itakufanya busy na mambo mengine mingi mpaka
Sisi kama WSDA, Na off najua niko off. Nimeshapewa off.
basi utakaa.
One week niko off. Yeah.
Basi hiyo ni vizuri.
Sasa karibu.
Asante bwana.
Mimi nimeshangaa wewe kwa nini nimekuita hapa?
Yeah.
Niko na mambo matatu. Mambo mitatu, ni matatu au mitatu?
Mambo matatu bwana.
Ni ya mitatu sasa ni nini?
Ah, hiyo ni Kiswahili.
Mtu akisema mambo mitatu.
Ah, hiyo ni mikate mitatu.
Acha zako bwana. Sasa it's not a time to joke and we are very very serious about this matter.
Tunaona mimi hata leo sicheki.
Tukienda tukisema vibaya pia mtatuambia sisi hapa. Kwako nyinyi kuna mnaona vitu ziko okay ama kuna mali vitu haziendi poa? Ndio hata wengine wananiuliza kwa huyu jamaa anaongelelea nini? Mimi nataka niongelelee huyu babake Jay.
Pake
Wazazi wake Jay.
Hiyo ndio kitu iko kwa akili kabisa.
Na ile saa venye Dave ameenda pale ameenda kujua Director J ako wapi kama rafiki yake.
Na ni nini kinachoendelea?
Na ni nini kinachoendelea?
Manake unajua huyu Senior Dave hakuwa na makosa kwenda kule nyumbani. Manake anajua kitu ya kwanza, Jay alipotoka kule kwa birthday alienda kwao nyumbani.
Exactly.
Sasa kama hawampati, hakuna makosa ya yeye kuanza safari mpaka aende kwao kuhakikisha kama alifika nyumbani ama yuko hapo ama yuko wapi.
Like yeah.
Hata hiyo ilikuwa ni step ya kwanza.
Lakini what I wonder tena, kumbe alienda nyumbani na hayuko tena na gari yake ako garage.
Na nyumbani hayuko.
Do you know, let me tell you sasa now. The problem stress, David, nani ako na depression, Director J.
Che, hakuna stress kweli.
Tunaona hata bibi yake pia sijui ameanguka kula. Alafu mtu atakuja hapa na mdomo mrefu anasema Dave is acting.
Na sasa mimi nakuuliza, mtu mwenye anasema eti hizi story zote ni kuact, unawezaje ukaact mpaka ukasema wazazi wangu wacha niwachukue kwa kale kanyumba, yaani hiyo environment vile mumeiona, eti halafu sasa mimi niseme hapo ndio kwa wazazi wangu, hao ndio wazazi wangu, hivyo ndivyo wanaishi, and that is acting.
Wengine some people must mind their talks.
Hiyo kitu ilitukasirisha mpaka saa hii.
Najua wengine
Ndio maanake hata tukitaka kuongea topic nyingine, kitu kama hako kanapita, maanake tulikasirika.
Najua wengine watasema hajapotea. Anataka tu watu waonee huruma. Sijui yo. Let me tell you mwenye anafanya haya yote. Mwenye anafanya haya yote, mwenye amepea J stress ni governor.
Ni gavana.
Na huyu kijana anaitwa Junior.
Maana ile kitu yenye imempea stress kabisa ni ile YouTube channel yake.
Channel yake. Exactly.
Si ulisikia hata bibi yake ile wakati alisema juzi, ni juzi ama ni jana, akasema tarehe kama ya leo YouTubers ndio tungekuwa tunafurahia.
Juzi ya.
Lakini yeye sasa kwake analia, manake hana ile furaha yenye alikuwa anaona.
Kabisa ana.
Mwisho wa mwezi umefika, anafaa kupata pesa.
Ana.
Ni kama mtu mwenye alienda akafutwa kazi.
Lakini sasa hii my friend, we need to pray for Director J and we give him a solution. Which solution should we give Director J? The solution is afungue YouTube.
Mimi
Mimi ningekuwa yeye, angeshafungua YouTube channel nyingine.
hapo exactly, hata mimi nilikuwa nafikiria hivyo. Director J ni a settle down, atulie, afungue another YouTube channel. Manake we are here. Na wewe najua uko hapo. Senior Dave yuko. Na kuna watu wengi hapa. We can support that guy. Na yeye afike mahali alikuwa ama hata aende zaidi.
Yes. Yeah, hiyo inawezekana kwa sababu alikuwa na around, hata kama hiyo channel yake ingine itarudi, lakini angefungua ingine, watu alikuwa na subscribers wengi sana.
Almost 200.
Ilikuwa not almost, ilikuwa 220.
220. Hiyo ni subscriber mingi sana.
220 subscribers.
Hiyo ni mingi.
So yeye anajua kuna depression ya hiyo na mimi najua according to me kila kitu itakuwa sawa. Kila kitu itakuwa sawa. Let's just pray for Director J mahali yako. Kama tunaenda kwa familia yake, mambo ya familia sasa. Unajua hii mambo ya familia imekuwa ngumu sana.
Ni ngumu. Mambo ya familia si rahisi.
Hata saa zingine nakaanga chini naangalia, kwani huyu ni baba ya Director J, real father ama Kijaluo sisi tunaitwa Jater. Yule amekuja ameweka mama yako anaitwa aje?
Yule mwenye akaweka na akaondoka.
Mwenye akaangi.
Wacha pumbavu bwana. Yeye yule mwenye akaangi huyo.
Pumbavu.
Sisi nilikuwa nadhani ni huyo. Kumbe kama huyu ni baba the director, real father. That guy must be anafaa chukuliwa hatua kali sana.
Lakini si wamesema ni real father, but na wamesema ni kama tangu kitambo hawajaipatana na Jay. Na ukimwangalia yule mzee venye anakaa, anakaa mtu wa drama drama.
Anakaa mtu wa very korofi.
Manake si mtu mwenye anaweza akaketi chini mkaongea mkatafuta solution.
Mukaongea kitu ya maana.
Hiyo ni kama hawezi.
Haizi hiyo jamaa. Hiyo nimemsoma.
Yake tu ni kukuja mkikaa kidogo mkiongea mawili matatu, asaanza mbio.
Vurugu.
Ni mtu wa vurugu tu.
Vurugu. Sasa mtu kama huyo, according to you, anaweza fanywa nini? Unajua mimi na simhurumii hata mzee. Namhurumia mama director J. Unaona venye amemsukuma?
Kabisa. Na hata
Si hii mkono hivi amefunga. Najua ile mkono
na hata amuone huruma bado hapo hapo ndiye anasukuma jameni.
na ile mkono wajua yeye ndiye amesababisha hiyo maneno. Hiyo mambo ya mkono yake kufungwa hivi.
Hata kama mama Gaji anasema alianguka tu kidogo, lakini ni yeye tu, ni huyo mzee.
Ah, ni yeye, ni yeye.
Ni drama zake huyo mzee.
Huyo mzee nimemjua wakati director J alienda hapo. Amerushia mama huyo mama vitu hivi. Mimi siwezi fanya bibi hivyo. Mimi saa zingine naogopa kuoa kabila yangu, sijui ni wa kabila what, I don't know. Mimi nimechoka.
Ni vibaya.
Director J huku akienda huku familia, akirudi huku YouTube channel hakuna, akirudi huku governor anapambana na yeye.
Sasa unajua hiyo ndio ukiangalia zile stress yenye anapitia, mara kuna mambo ya familia, akikuja kwake kuna mambo ya YouTube channel imeenda, mara gavana ndio hawa wanamchukua mbio, alafu ukiangalia pia majukumu yale ya kawaida kama mwanaume, kulipa nyumba, kulisha familia, kufanya nini, ni mambo ni mingi inamsongelea huyu jamaa.
Alafu unajua, yeah. Alafu let me tell you something. Unajua ukizoea kushika pesa, alafu one week one day pesa ikitokea uone hiyo pesa, utakuwa na problem kubwa sana.
Upate hakuna. Ni kweli.
Sasa saa hii mimi ningekuwa Director J, najua hizo shida zinakuanga na zinakuja zinapita. Director J angefungua YouTube channel yake ingine tofauti.
Sasa unaona, wacha
Manake yeye alianza makosa acha kubadilisha password wakati yule jamaa yake alichukuliwa na wa Devils. Alikosa fanya makosa kubwa sana kukosa kubadilisha password.
kubadilisha.
Na sasa saa hii where is Director J? Manake hata yuko nyumbani. Unasikia muda ameenda akajinyonga. Manake hata ile siku YouTube channel yake ilipotea, huyo jamaa karibu aenda jinyonge. Sasa sijui yako wapi, na nilituma tu voice note kwa Senior Dave, hatujui yako wapi.
Lakini sasa unajua mahali yuko kama anatuangalia sisi, tumwambie tu hivi, Director J.
Bibi yake yuko wapi analia huko. Ai.
Waswahili wanasema maji yakishamwagika hayazoeleki. Kama huwezi kuyazoa utafanya nini? Ni kurudi mtoni kuleta maji mengine.
Ulale mingine.
Exactly.
Exactly.
Sasa wewe ni utulize akili useme sasa kama yameharibika vimekuwa hivyo, wacha viwe. Anza fresh. We are here. Mafans wako.
Yeah.
Eh?
Hata mimi wakati channel yangu ile ya kwanza, even though Dave aliacha ikarelease, Dave release hiyo channel ikarudi, mimi sikukufa moyo, nikasema wacha tu niendelee na hii ingine. Sasa vitu ni kujaribu. Eh? Usikuwe na hakika itafanyika, lakini jaribu. Ujue usaidizi itoka na wapi.
Jaribu tu kusonga mbele. Manake sisi kama wanaume sometimes hata ukisikia kwa news wanasema sana wanaume ndio wanasumbuliwa na depression.
Yeah.
Kwa sababu unajua mwanaume ile kudisclose yale mambo ambayo yanakuumia na kuyazungumzia si rahisi. Unapata umenyamaza tu na kufa na mambo ndani kwa ndani.
Anakufa nayo. Unaona tu umeanza kukonda.
Sasa unaweza ukapata haya yenye tunaona yanayomsumbua Director J ni baadhi ya yale yenye yanamsumbua. Unaweza ukapata tena kuna mambo mengine zaidi ndani kwa ndani yenye atayaleta wazi hatuwezi tukajua.
Exactly. Na nilisikia bibi yake akasema jana, oh, sijui gavana alimwambia afunge hizo YouTube channel zake zote, aenda mpee kazi. Ulisikia kitu kama hiyo? Alafu kuna wakati huyu Junior alikuja na pesa pale kwa studio, akamwaga karibu na Director J. Director J alishika. Lakini mimi niliwaambia usishike hiyo pesa.
Si sasa ilikuwa ni kuleta pesa kumumwagia, kumuonyesha kuwa hata ukitoka hapa uje kwetu tutakuweza kukulipa na kukupa pesa ukae vizuri. Ndio maana yake akakuja na zile pesa.
Sasa mimi kitu naweza sema kubwa, my friend. Let's pray for Director J kabisa.
Let's pray kabisa.
Let's pray for him. Let's pray for the mother. Alafu ya mwisho, what Director J should do with her mom, with the mama, huyu so-called mama, achukue huyu mama yake aenda mjengee ama peleke, but hiyo kitu alisema sasa, kuna wakati mama yake alikaa karibu 5 years nje.
Kama amemrentia tu.
Imagine.
Sasa hii mambo imekuwa ama let divorce that mzee. Mzee huyu mzee anataka discipline, achapwe viboko. Unajua kuna sometimes ikifika unachapa mtu kiboko bwana.
Lakini nao unajua tukifikiria ile kiwanadamu kabisa, kuna ile miaka imefika ambayo mzee kama yule huwezi ukasema eti utamchapa viboko. Na kuna wasee ukipata mzee kama huyo mwenye haelewi kama yule mzee vile haelewi, inakuwa sometimes ni ngumu.
Sasa utafanywa nini?
Manake kumzungumzia kwanza ni kazi ngumu.
Yes.
Kumjaribu kumrekebisha bado ni kazi ngumu. Unaona? Na hata ukisema wacha utoe yule mama hapo, bado yule mzee labda anaweza akaachwa hivyo ili tuone kama anaweza akapata ile discipline. Manake kule ni kwao nyumbani, huwezi ukasema ni kweli.
Wewe umeona venye amesukuma yule mama?
Ndio manake ninasema ni atolewe hapo yule mama, aenda akae tu mahali kwingine tofauti, yule mzee abaki peke yake. Unajua ile miaka yenye amefika ni ile yenye mzee anahitaji watu wakae karibu na yeye, wamhudumie, kama ni chakula ni nini. Sasa akikosa kosa services kama hizo, anaweza akakam to his senses.
Yeah. Yule jamaa is out of his brain. Lakini mimi my worry is we need to see Director J. Mali yako Mungu akulinde Director J. Na ukitoka huku kama unatuona hapa, enda ukae chini ufungue YouTube channel nyingine, hautakufa. Andika tu tena Director J tu.
Hapo.
Mambo ianze na hapo, lakini ukienda tu una depression hivyo, utakuwa na stress. Kuna kituo una jamaa jana hata kituo channel yake ilienda, lakini akafunga ingine immediately.
Na haitasaidia.
Sasa kuna mbili. Hiyo inasukuma hiyo huku, inasukuma hiyo huku. Sasa hata kama hiyo zitarudi, enda ufungue YouTube channel lingine my friend. Mambo ni ngumu, mambo imeshambaratika. Mimi hata sijui niseme nini. Mimi nimeenda ba. Nadhani what they can do, they let them, let you people, my good fans, continue subscribing there.
Continue subscribing to Team Dave, Simeon TV Show, subscribe.
Yeah. Subscribe for us. Yeah. Otherwise, yeah, subscribe huko bana.
Senior Dave, subscribe. Maraika, subscribe kwa hiyo channel.
Yeah.
Na wengine.
Wengine wale young YouTubers.
Tunashukuru.
Tuna mengi. Bye bye.
Bye bwana.
Let's meet to the next episode.